Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jina langu ni Kaija Said Bakari, natokea Tumbe, shehia ya Mashariki, wilaya ya Micheweni. Kwanza tunatoa shukurani zetu za dhati kutoka kwa rais wetu mpenzi Dr. Mwinyi ambaye ametusababishia kufikia hapa na tukaona mambo ambayo kuwa hatujaionapo toka tutie fahamu zetu. Kwa bahati leo imekuwa bahati ya mwanzo, nina siku ya kwanza kuona mambo haya. Nimeona jiko hili sijalionapo, mkaa sijauonapo, na kwa kweli na mapishi tunayoambiwa tupike sijayaonapo hata siku moja. Lakini kwa bahati mzuri nimefikia hapa, nimeyaona na kufahamishwa sekunde tu tumefahamu, na toka jiko kuanzia mpaka mwisho wake tunapomaliza mapishi yetu. Tunashukuru sana, tumepika vizuri, mkaa uko vizuri, jiko liko imara, na tunahitaji na sisi mafunzo haya yasisimame hapa tu, iendelee na kwengine popote atakapofikia, na sisi tuwe wazoefu wa maswali haya na mambo haya, ili na sisi tuweze kuimarika kama wanavyoimarika wenzetu. Mradi usifikie hapo tu, uendelee na pengine. Na mama yetu mpenzi tunamuomba Mama Samia Suluhu Hassan ufikie mradi huu kutoka kwetu Pemba, ili na sisi tuendelee kama wanavyoendelea wenzetu. Asante sana.
Kwa jina Mize Hassan Edi, natoka kisiwa cha Kojani. Kwanza tumefarajika na mkaa huu, tutakuwa wakala wa usambazaji wa mkaa huu, tutawasambazia wenzetu na tutakuwa sisi ndio miongoni mwa kupiga debe ndani ya mkaa huu ili ufanye kazi, kuondoa changamoto ndogo ndogo za kuni na vifaa vingine vya kupikia, kwamba huu mkaa hauna usumbufu hata kidogo. Mkaa kidogo unapikia sufuria la kilo 10 bila wasiwasi, na mkaa unabakia mwingi tu. Tumepikia hapa maharage robo saa yameiva na mkaa uliomo wa kutosha na unakidhi mahitaji mengine.
Mimi ni Mariam Mbaruku Ali, nimepitia katika mradi huu kwa kupitia katika Rafiki Briquettes. Tunashukuru sana kwa kupata hii taasisi na kutoka nyuma ambako kwa tulikuwa hatujajua mbele kuna nini, na tumefurahi sana kutokana na huu mradi huu wa mkaa wa mawe. Tunafikiria kama tutazuia kukata miti katika nchi yetu. Asante sana.
Kwa majina naitwa Mwamlishe Haji Mkandi. Nimeshiriki katika kutumia bikesi kutunza mazingira, tuwe pamoja na Mama Samia na Dr. Mwinyi.
Hasa kuhusu kupika chakula cha makande kiko vizuri na niko kitamu, na kukupika tangu mwanzo wa kupika mpaka niko nimetumia mkaa wa mawe, na mkaa uko vizuri sana, hauhitaji kusumbua wala hautoi moshi, na unaweza kupika mkaa ule nyungu mbili mpaka tatu wala kumaliza haumalizi. Na tumepika chakula choko hatujakionapo hata siku moja. Leo tumepika chakula kitamu choko ni kigeni kwetu.